Katika ukumbi huu kila mwisho wa mwezi katika taasisi yetu Al-Mukarram tunakutana kwa ajili ya kufundishana yale ambayo ili mtu aweze kupata fadhila za utekelezaji wa ibada ya hija lazima awe na ilmu nayo. Kwa hivyo kwa kipindi kirefu tulikuwa tukisomeshana na kuelekezana kuhusiana na ibada nzima ya hija. Lakini ibada ya hija pia imeambatana na vitu vingi. Miongoni mwa vitu hivyo ndani yake kuna swala ambayo twatarajia kwenda kuswali katika Baitullahi al-Haram, nyumba ambayo Subhanahu wa Ta'ala kupitia Qur'ani ametueleza ndio awwala baitin wudhi'a linnasi, ndiyo nyumba ya mwanzo iliyowekwa katika ardhi ili watu waweze kufanya ibada. Kwa hivyo ni neema kubwa na ni fadhila kubwa miongoni mwetu au Muislamu kupata nafasi ya kwenda kutekeleza ibada ya swala katika nyumba hiyo. Tumesomeshana mara nyingi fadhila za sala moja atakayoiswali Muislamu katika nyumba hiyo. Allah tabaraka wa taala kupitia mtume wake ametueleza kwamba swala moja itakayoswaliwa katika nyumba hii thamani yake na daraja lake inakuwa sawasawa na swala 100,000 utakazoziswali katika mji wetu huu wa Zanzibar au mahala pengine popote duniani. Swala moja katika Baitullahi al-Haram ina daraja ya swala 100,000. Inawezekana pengine toka tulipoanza kuswali hazijatimia swala za dhuhuri 100,000, hazijatimia swala za alasiri 100,000, hazijatimia swala za asubhi 100,000. Lakini Allah tabaraka wa taala akitufikisha salama katika Ummul Qura, kwa maana ya mji wa Makka, swala moja atakayoiswali Muislamu atakuwa sawasawa na ameswali swala 100,000. Sasa tukawa tunaweka semina mara kwa mara kusomeshana hata hiyo swala yenyewe. Yanaweza yakawa malipo makubwa, lakini utekelezaji wa swala yenyewe ukawa siwo. Kwa hivyo utekelezaji wa swala ukiwa siwo, basi vile vile zile thawabu na thamani ya zile 100,000 hazitaweza kupatikana. Ili hiyo swala moja iandikiwe na kuhukumiwa sawasawa na swala 100,000, maana yake hiyo swala yenyewe iswihi. Kama haikuswihi, maana yake sio 100,000 tu, hata hiyo swala moja yenyewe itakuwa haikupatikana kwa sababu haikuswihi. Hal kadhalika katika masomo tuliyokuwa tukisomeshana fadhila za swala, kwenda kuswali katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kwamba Mtume mwenyewe kiuhalisia hatukuonana naye, kwa maana hatukumuona, lakini kule kufika katika nyumba yake alafu pakaelezwa hapa ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaishi, alikuwa anapokea wageni, ndipo alipokuwa anaendesha harakati za dini.
Kama Muislamu lazima kitazaliwa kitu kingine katika imani yako. Bila shaka utazidi kuwa na nuru ya imani kwa sababu ya kufika katika ardhi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini vile vile mtu anayeswali swala moja katika msikiti wa Bwana Mtume anaandikiwa swala moja hiyo sawasawa na swala 1000 alizoziswali hapa nyumbani. Vile vile sio malipo madogo, lakini bado tunarudia, ili iwe swala 1000 ni lazima iyo swala uliyoiswali iwe imeswihi kwa kufata vigezo vyake. Miongoni mwa vigezo vyake tulielekezana tahara, tukazungumzishana wakati mwingine watiaji udhu, hasa akina mama huwa wanavaa nguo zinazowabana katika mikono. Kwa hivyo anapopandisha nguo yake inakuwa haivuki katika mirfaki, anaweza akatawadha bila ya kukosha na mirfaki. Kwa maana mtu huyo atakapokwenda kuswali ataswali bila ya kuwa na udhu. Maelekezo ya Qur'ani, idha kumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi, mukoshe pamoja na mirfaqi. Mirfaqi labda kwa lugha ya Kiarabu, lakini maana yake tunaelekezwa na Allah, tunapotia udhu tuhakikishe na hivi vifundo vya hapa kati ya mkono navyo viwe vimekoshwa. Hili lieleweke. Tunakwenda zetu kutekeleza ibada ya hija. Katika mzunguko wake tutafika katika eneo linaloitwa Mina. Eneo la Mina lina siri kubwa. Eneo la Mina katika lugha nyepesi ni mahala ambapo Mtume alikutana na wale Waarabu waliotoka Saudia, waliotoka Madina, subhanallah, waliotoka Madina maansar, kuja kupanga nao makubaliano kwamba Mtume sallama ahame basi kutoka katika mji wa Maka, na wao watachukua dhamana ya usalama wake katika njia za kibinadamu. Pana historia kubwa. Ukirudi nyuma hapa Mina, ndiyo pale mahala ambapo Nabii Allahi Ibrahima alayhi salam aliamrishwa kwenda kumchinja mwanawe. Wakati alipokuwa anaongozana na mwanawe, Ibilisi akatokea mara tatu ili kumshawishi Ibrahima asitekeleze amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara ya kwanza Ibrahim akachukua jiwe akamrembea, akasogea mbele, akaja tena Ibilisi akachukua jiwe akamrembea, na mara ya tatu. Kwa hivyo historia hii au tukio hili limejumuishwa katika ibada ya hija, kwamba mtu anayekwenda kutekeleza ibada ya hija basi akarembee katika jamarati, mahala ambapo kumbukumbu yake ya mwanzo ni Ibrahima kumpiga Ibilisi laanatullahi alaihi. Kwa hivyo tunapofika katika viwanja vya Mina, wakati wa kwenda kurembea hayo maguzo, hatwendi kuweka yale mawe, unatakiwa uyarembee. Kurembea na kuweka ni vitu viwili tofauti, na unavyotakiwa urembee, upige lile kuta lililowekwa ili yale mawe yaingie mule katika shimo, ndiyo patakuwa na uhalisia na ukweli kwamba wewe umelirembea lile jiwe. Na haya mawe kama yalivyowekwa ni mawe 7 siku ya kwanza, siku ya pili ni mawe 21, na siku ya tatu kadhalika.
Kwa mara nyingi taasisi zetu huwa zinachelewa kubaki pale Mina, zikakaa siku tatu zikaondoka siku ya tatu. Kwa hivyo huwa tunarembea mara tatu. Lakini usije ukasahau, imani yetu inaeleza pale unampiga Ibilisi mawe, usifikiri Ibilisi anaridhika. Utakaporudi huku Jang'ombe kwa Rara mpendaye, elewa Ibilisi na yeye anakungoja, kwa sababu na wewe ulimpiga mawe kule ulikokwenda. Sasa unachotakiwa na wewe uwe madhubuti sana, umuombe sana Mwenyezi Mungu akulinde na kukuhifadhi na
Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.